Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kubwa kabisa kukutana na ninyi siku ya leo.
Amina. Amina. Amina.
Leo tutaenda kujifunza semina ya neno la Mungu inayohusu habari ya kuchipuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tunakwenda kujifunza somo la umechipuka tena au kuchipuka tena? Kwa sababu tunapoishi katika hii dunia tunahitaji kuwa watu active siku zote. Hata kama inatokea umekwama au umeanguka mahali fulani, lazima ujifunze kuamka, ujifunze kutafuta chanzo cha kuanguka kwetu katika sekta yoyote ni ipi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, tunaposema kuchipuka tena ni hali ya kuanguka, ni hali ya kusinyaa, ni hali ya kushindwa kufika sehemu fulani katika mipango fulani hivi. Sasa unapokuwa umeshindwa, sasa kuna nafasi nyingine ya kuweza kufika au kufaulu au kufanya tena au kushinda kwenye lile jambo ambalo ulishindwa kufanya mwaka uliopita. Mfano, una project au una kazi au una biashara, uliweka mtaji wako ukasema ifikapo mwaka 2027 nitafanya biashara moja mbili tatu, lakini kwa bahati mbaya tatizo likajitokeza likaingia katikati, na ule mtaji wako au sehemu ya uwekezaji wako ukaitumia kwa ajili ya kusolve tatizo hilo. Sasa kwa namna moja ama nyingine umeshaanguka katika mpango wako. Sasa hautakiwi kukata tamaa eti kwa sababu ya kitu fulani kimetokea ndo umeshindwa kufika sehemu fulani au umeshindwa kukamilisha mpango wako. Nataka nikwambie kitu kimoja, uwezekano wa kuamka tena ikiwa umeanguka upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uwezekano wa kuamka ikiwa umeanguka upo.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa 7, nasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, na machipukizi yake hayatakoma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Sasa kuna uwezekano wa kufika sehemu ukakubali kwamba ni kweli ulianguka, lakini kuanguka kwako sio sababu ya kukata tamaa katika mipango yako. Yawezekana ulikuwa umejaribu kupanga mipango mingi katika mwaka mzima, ukasema nitafanya moja mbili tatu, mwaka huu nitanunua mashamba, mwaka huu nitafanya biashara, mwaka huu nitafanya vitu vingi ambavyo vitaniletea faida baadaye, lakini kwa namna moja ama nyingine ikatokea umefeli au jambo likajitokeza katikati hapo ukashindwa kukamilisha huo mpango wako. Nataka nikwambie kwamba kuna uwezekano wa kuamka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uwezekano wa kuchipuka tena upo kwa asilimia zote.
Ndio.
Lakini kuna utaratibu ambao kuna uwezekano wa kukufanya wewe ukaamka. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza katika mipango yako yote lazima uelewe Mungu ni namba moja katika maisha yako. Biblia inasemaje? Nasema hivi: tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine nitawazidishia. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine nitawazidishia. Lakini Wakristo wa siku hizi wamekuwa ni watu wa kutumia akili kubwa katika kutafuta mafanikio, wakati utaratibu ambao Mungu ameuweka, masharti ambayo Mungu ameyaweka ya wewe kufika sehemu unakotaka kwenda ni madogo. Tunasema nitafute mimi. Cha kwanza, tengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Ukishaweka yale mahusiano kati yako wewe na Mungu, ndipo Mungu atafungua milango, atafungua ufahamu wako, atakupa mbinu, atakupa njia, atakupa plani za wewe kufika mwisho au kutimiza mipango yako. Namba moja, tengeneza mahusiano ya kweli na Mungu katika maisha yako. Yaani una plani ya kufanya kitu chochote, kabla haujawashirikisha ndugu, jamaa na marafiki, cha kwanza mshirikishe Mungu. Mungu ndiye atakuelekeza nani afanye kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.